Jamani, kuna hii story nimesimuliwa hapa, nimejisikia huruma, yani roho imeniuma jamani. Yani kuna hawa kaka walikuwa marafiki, like ni marafiki serious kabisa. Sasa kuna siku moja huyu kaka mmoja akaja akamwambia rafiki yake, tumuite John, tuwaite John na Mike. Sasa huyu John akaja kwa Mike akamwambia Mike, nina shida, kuna kiwanja nimeona kinauzwa bei rahisi, lakini mimi sina nini, sina pesa, naomba unikopeshe. Mike akamuuliza shilingi ngapi? John akamwambia nikopeshe kama milioni 5 niende nikalipie hicho kiwanja. Basi akakopeshwa. Alipokopeshwa akaenda akanunua hicho kiwanja. Sasa baadaye yule kaka mwenza, huyu rafiki yake akawa anamdai hela yake, anamwambia wewe, naomba pesa yangu, mbona hunilipi? Yule akaanza kumzungusha, oh, subiri kwanza nitakujibu, nitakupa, subiri mambo yangu hayajaenda vizuri, hivi na hivi hivi. Yule John akawa anamwambia nitakulipa hela yako. Mike anamwambia basi kama huwezi kunilipa yote, nilipe kidogo kidogo. Unaelewa vizuri. Huyu kaka akaanza kumwambia hamna, nitakulipa sijui ni nini hivyo. Baadaye akaanza kuwa mkali. Akaanza kuwa mkali na kuambia matusi kibao. Akipigiwa simu kudai pesa anaanza kumwambia pesa ipi? Pesa gani unaonidai wewe? Tuliandikishana wapi? Na ukiangalia kweli hawajaandikishana sehemu yoyote, kwa hiyo hakuna ushahidi. Akawa anamwambia mimi kama pesa yako nitakulipa, kama huna subira tafuta pa kwenda, lakini mimi sina pesa yako. Huyu kaka akajaribu kwenda polisi. Polisi wanamwambia bila maandikishano, bila karatasi ya makubaliano sisi hatuwezi kufanya chochote. Basi ikabidi awe mpole, akawa anamdai, anamwambia John, nilipe pesa yangu, nilipe pesa yangu wapi? Siku hiyo huyu Mike akawa yani alikuwa na shida kweli, yani mamake alikuwa mgonjwa jamani, mgonjwa bin taabani, washahangaika na kumwambia mamangu mimi ni mgonjwa, mamangu anaumwa hoi bin taabani, anatakiwa kufanya operation na operation yenyewe inahitajika milioni 1 tu. Basi ndugu yangu nisaidie hata milioni 1 peke yake nisaidie. Bwana akamwambia koma, kama mamako anaumwa anataka kufa mwache afe, mimi sina hiyo pesa. Ulikuwa unanipa ulikuwa kwa nini usingeandikisha sehemu yoyote? Kwa hiyo ujinga ni wako, sio wa kwangu, my friend. Mike akakaa akasema, Mungu wangu ni nini, ni balaa gani ile ambalo nimejiingiza? Sasa ana marafiki zake wengine walikuwa wanajua kuhusu hiyo issue. Siku hiyo akamwambiaje, basi labda tuende nyumbani kwao. Huyu kaka, huyu John alikuwa anaishi nyumbani kwao kwa wazazi wake. Wakakubaliana wakasema basi twende nyumbani kwao kwa wazazi wake, at least labda tukaongee na wazazi wake, labda watafanya, labda watatuelewa, watatuonea huruma. Wakatoka kiguu moja kiguu mbili nyumbani kwao. Tena bahati mbaya ilikuwa ni usiku. Wameenda wamefika na kugonga mlango, nakwambia kugonga mlango, kaja kafungua yule John. Yule Mike akamwambia sisi tumekuja hapa sio kwa ubaya, basi tunaomba kama umeshindwa kutuelewa, tunaomba tuongee na nani? Tunaomba tuongee na wazazi wako, labda watatuelewa. Huyo kaka akamwambia muongee na nani? Wazazi wa nani? Mnataka mniharibie? Mnataka nionekane kwa wazazi wangu mimi mtukutu? Haiwezekani. Kaanza mwizi, mwizi, kaita mwizi, nakwambia my friend, watu bila hata kuuliza, nakwambia walikotokea, watu walikotokea, nakwambia wakaja, nakwambia wakakusanyika, wakaanza kuwapiga wale wakaka. Sijui unanielewa vizuri. Na ubaya, sehemu ambao walikuwa wanakaa wale wakaka ni sehemu tofauti. Let's say kama huyo Junior anakaa Mbezi Beach, huyo mwingine anakaa Sinza. Kwa hiyo hawajulikani lile eneo, ni wageni. Sijui unanielewa vizuri. Kaanza kupiga kelele na kwambia mwizi, mwizi, kawaitia mwizi wakaka wa watu. Watu wakatokea na kwambia hawajauliza hata mwizi kaiba nini, mwizi kafanya nini, hawajauliza. Na kwa sababu hata hawajulikani lile eneo, watu wakajua kweli ni wezi, maskini ya Mungu. Wakapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Walivyomaliza wakawachoma moto wale wakaka watatu, wakafa. Sijui unanielewa. Kwa sababu ya deni ambalo alikuwa ameenda kudai, mama yake yupo kitandani. Kaona ngoja nimdai mdeni wangu anilipe pesa yangu niende nikamtibie mama yangu. Yule kaka kaamua kuwaitia mwizi. Wale wakaka wakauliwa watatu, my friend. Baadaye sasa, baadaye wamemaliza kuua, ndo anakuja kuuliza mwizi kaiba nini, akashindwa kuongea. Ndio kapiga simu kule kwao sasa, kwa sababu alikuwa anajua, maana ni marafiki ambao walikuwa wanakaa mtaa mmoja kabla ya kila mtu kuhamia huku sehemu tofauti tofauti. Ndio kupiga simu kwa kule kwa wenzake, njooni mwokote mizoga jamani, kuna watu wana roho mbaya huku duniani. Ndo watu kutoka kule kuja kuwafuata wale vijana, ndo kuja kuuliza jamani, mmewaulia kwa sababu gani? Ndo watu ambao bado walikuwa kwa pale wakasema jamani, watu wameuliwa kwa sababu wezi. Wezi gani? Ndo watu kusema jamani, hawa hawakuwa wezi, hawa walitoka huko kwa sababu wamekuja kumdai huyu kaka pesa. Huyu kaka anadaiwa na huyu mmoja wapo alokufa hapa, kwa hiyo sio wezi. Ndo watu kuanza kumuuliza yule mbwa, we mbona umesema hawa ni wezi? Kaka nakwambia kaingia ndani, katokea mlango wa nyuma, huyu akaondoka, akahamaga kabisa. Watu wanasikiaga tu yuko mkoa mwingine, sijui yuko mkoa gani, wakienda kumtafuta haonekani. Wakaka watu ndio wamekufa hivyo. Jamani, mkisikia roho mbaya, kuna watu wana roho mbaya. We kaka, huko ulipo, shetani akulambe matako mbwa wewe, akuingiza ulimi wa matako yenye chuma chuma ikuchome chome mpaka tumboni mbwa. Yaani nimejisikia vibaya nilipokuwa nasimuliwa mpaka akili inasisimka. People are wicked. The fuck.